Because of your mighty power, because of your grace, because of your mercy. Thank you, Lord God, for your compassion. For the Bible says, it is of the Lord's mercy we are not consumed, because your compassion fails not. It is new every day. Thank you so much, God of mercy. Thank you, Lord God. We thank you. We give you the glory. We praise you, for you are our God and King. To you be the glory, praise, and honor in Jesus' name. And everybody say amen.
Amen.
Hallelujah. Turn to a neighbor and greet them.
Hallelujah.
Shake their hands.
Hallelujah.
Msalimie mwenzako.
Praise.
Msalimie mwenzako.
Turn to your neighbor and greet them.
You feel free to walk around for those who can walk around.
Unaweza kuinuka, ukatembea tembea, kuzunguka, kusalimia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus. Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe.
You may be seated in the presence of God.
Mnaweza kukaa katika uwepo wa Bwana.
I want us to pray. I want to apologize before we dive into, before you go. Yeah. I want to apologize. I loaded the equipment in the car this morning, but I forgot to put the mixer. And the mixer takes all the microphones. But I'm very thankful because in the car I told Pastor Nnunu, I feel I have forgotten something. I said, my heart is telling me I forgot something, but I don't know what it is. And you remember? And when we got here, putting the wires together, then I realized the mixer is not there. So this is why I had to bring the brain back to what alternative we can do before I drive back to the house to get the mixer. So the running and all this is the brain trying to figure out how we can do this, and we were able to figure this out. I figured my way out, and it was good, but it was not the best until Joe came with his brain, and then he figured another way too.
Amen.
So I am thankful. Let's clap for the Lord, with our hands for the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I grew up in the family where from the time I was a little boy, I was involved in these connections and all these things. So I have just a little mind that can try to figure things out.
Amen.
I want us to pray before Pastor Nnunu comes to speak. And I need everybody in this room to listen to me for what we're about to pray.
Nataka tuombe kabla Pastor Nnunu hajaja kuhubiri. Kisa nahitaji,
To pray for something that came to me as a message to preach.
moyo wangu ulisikia kwa nguvu sana kuomba kuhusu hitaji maalum ambalo lilikuja kwangu kama ujumbe wa somo la kufundisha.
The title is Discern Anyone, Anything, and Any Way Chosen and Sent to Cause You to Trip Up Terribly. Discern anyone, anything, or any way chosen and sent to come trip you up, cause you to trip up.
Uweze kugundua au uweze kupambanua kitu chochote, mtu yoyote, Chochote kile ambacho kimetumwa au njia yoyote ambayo imetumwa au
Au njia yoyote imechaguliwa na ikatumwa
imechaguliwa na ikatumwa kuja kukusababisha wewe ukosee.
ukosee. Now, if I decide not to read a scripture,
Kama nikiamua kutosoma neno,
that by itself is enough.
hilo tu peke yake linatosha tayari.
Because nobody in this room, including my little girls,
Kwa sababu kila mtu kwenye hichi chumba, pia nyinyi watu mabinti wadogo wadogo,
nobody in this room is immune to this.
hakuna mtu ambaye hatadhurika na hili.
Everybody hear me?
Mnanisikia?
Nobody is immune to this.
Hakuna ambaye hatadhurika na hili.
Somebody or something or some kind of way has been chosen and sent to come and cause you to trip up, to make a mistake.
Mtu fulani au kitu fulani au njia fulani imechaguliwa halafu ikatumwa kukusababisha wewe ukosee.
Now, before you make a mistake, you don't know what is in your future.
Sasa kabla hujakosea chochote, hujui nini kiko mbele ya maisha yako.
And because you don't know, you feel safe.
Na kwa vile hujui mbeleni ya maisha yako kuna nini, unajisikia uko una amani.
You feel like you're an angel.
Unaona kama we ni malaika.
You feel like you are like some kind of apostle, like some kind of prophet, like some kind of holy than thou.
Unajiona kama wewe ni nabii fulani hivi, unajiona kama wewe ni mtu ambaye ni mtakatifu zaidi.
Look at your neighbor and say, you're not safe.
Mwangalie jirani yako, mwambie hauna amani.
Say, don't even try. You're not safe.
Wala usijaribu, hauna amani hata kidogo.
You're not safe. Safe, safe, safe.
Safe.
Salama.
Salama. Hauko salama.
It's just a matter of time.
Ni muda mchache tu.
I was watching somebody who has been sentenced to 117 years in jail.
Nilikuwa namwangalia mtu mmoja ambaye amepata hukumu ya miaka 117, kifungo cha miaka 117.
Listen, this is very serious. 117 years sentenced to go to prison.
Naomba mnisikilize, hii ni hatari sana. Miaka 117 kufungwa jela.
Why? Because I was driving, he hit a van who had 7 people, and they all died.
Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alikuwa anaendesha gari, akagonga gari ambayo ilikuwa ina watu 7 ndani yake, na wale watu 7 wote wakafa.
Now you believe a day before it happened, he knew nothing that was going to happen the next day.
Sasa wewe fikiria, huyu mtu siku moja kabla hilo tukio halijatokea alikuwa hajui chochote, wala hajui kama hilo tukio litatokea.
So sit there knowing that there could be somebody, there could be something, there could be some kind of way chosen and sent to come cause you to trip up.
Kwa hiyo ukae hapo ukijua kwamba kuna mtu au kitu fulani au njia fulani imechaguliwa na ikatumwa kukusababishia wewe kukosea.
So we're going to read one scripture, then we're going to pray just for one, that one need, one prayer point.
Kwa hiyo tutasoma neno moja halafu tutaenda kuomba, na tutaomba kwa ajili ya hilo jambo hilo muhimu.
And we're going to read the story of Samson, the book of Judges, chapter number 16.
Na tutasoma kitabu cha Samsoni.
Kitabu cha Waamuzi,
Chapter 16.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16.
We'll start with verse number 4.
Tutaanza na mstari wa 4.
Let me encourage my children. Let me encourage my children,
Naomba niwape moyo watoto wangu,
especially those of you who are younger.
zaidi ni nyinyi kwa ambao ni mko watoto wadogo bado.
You see this book?
Unaona hiki kitabu?
I can watch you because I'm your pastor. I watch you every day. You come here on Sunday. You come here every Sunday.
Nawaangalia kila siku, nawaangalia kwa sababu mimi ni mchungaji wenu, nawaona kila siku mnapokuja Jumapili, kila mnapokuja kanisani.
You know what a pastor is? A pastor is a shepherd.
Mnajua mchungaji ni nani? Mchungaji ni mchungaji, ni mchunga.
You know who a shepherd is?
Mnajua mchungaji ni nani?
A good shepherd knows the condition of his flock.
Mchungaji aliye mzuri anajua hali ya wale anaowachunga.
If one of the cows, let's say, has a problem, the good shepherd will know.
Kama ng'ombe mmoja katika lile kundi ambalo yule mchunga analichunga, atajua.
We together?
Tuko pamoja?
I watch us every Sunday.
Nawaangalia kila Jumapili.
I see those of us who look, they cherish the book, the Bible,
Nawaona wale ambao wanaonekana kwamba wanaheshimu neno au Biblia,
because they also read it.
kwa sababu hao wanaoliheshimu neno na hii Biblia wanaisoma.
Don't let any life make you so busy and make you feel so good that you don't read this book.
Usikubali maisha yoyote ambayo yanakufanya uwe uko bize sana kiasi kwamba unashindwa kusoma hichi kitabu, hili neno la Mungu.
Now, what I just said, you can ignore.
Sasa nilichokisema unaweza ukapuuzia.
And do you know how you ignore?
Na unajua kwa unapuuzia namna gani?
Is when you live here and do nothing about what I just said.
Ni kwamba unaondoka hapa alafu hufanyi chochote kwa hili ambalo nimelisisitiza sasa.
So, verse number 4,
Kwa hiyo mstari wa 4
chapter 16 of the book of Judges.
mlango wa 16 kwenye kitabu cha Waamuzi.
Listen to this.
Sikiliza kwa makini sana.
Are you there?
Mko pale?
I'll just read in English, but I want somebody to read in English. You're both smart, and you're always smart, you know that.
Yeah. Asante.
So we're going to read English.
Okay. We're going to read the book of Judges, chapter number 16, starting from verse 4. The word of the Lord says, Afterward, it happened that he loved a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. And the lords of the Philistines came up to her and said to her, Entice him and find out where his great strength lies, and by what means we may overpower him.
So look at this. Samson loved a woman in this area. It's a place by Gaza. You know Gaza, you know the Palestinians.
Kwa hiyo angalia hii sasa. Samsoni alimpenda mwanamke fulani kwenye hili eneo. Ni eneo fulani liko maeneo ya Gaza.
He is an Israeli.
Yeye Samsoni ni Muisraeli.
A Nazarene and a judge.
Ni Mnazarini na ni mwamuzi wa upande wa waamuzi.
So you can tell he was better off because God was with him.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba alikuwa ni mtu wa juu zaidi kwa sababu Mungu alikuwa naye.
But even with that, he saw a woman.
Lakini hata kwa vyote hivyo akaona mwanamke,
He loved that woman.
akampenda yule mwanamke.
He's not here for us to ask him, did you feel it was God?
Huyu Samsoni hayuko hapa ili sisi tuweze kumuuliza, hivi ulijisikia kama alikuwa ni Mungu?
So when we meet him the next time, we probably get a chance to ask him.
Kwa hiyo tutakapokutana naye tena tutapata nafasi ya kuweza kumuuliza.
He went in the house,
Akaenda kwenye nyumba,
but when he walked into that house,
lakini alipoingia kwenye ile nyumba,
verse number 5 says, and the lords of the Philistines came up to Delilah.
mstari wa 5 unasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila.
They told him to entice. They told her to entice him.
Wakamwambia Delila ambembeleze Samsoni.
To entice means to use every kind of way to get him to say what they want to hear.
Kumbembeleza ni kutumia njia za aina zote, kila kitu, ili aweze kusema.
I don't know if I have anybody in this room that has been enticed in all ways and never gave in.
Sidhani kama na mtu yote humu ndani ambaye amewahi kubembelezwa mpaka akafika mahali alafu hakutoa siri au hakusema kitu.
So just thank God, because God has not allowed that to happen to you.
Kwa hiyo wewe mshukuru tu Mungu kwa sababu Mungu hajaliachia hilo likutokee wewe.
And it is our prayer that it does not happen.
Na ni maombi yetu kwamba haitakuja kutokea.
Because some kind of ways, if you are enticed really good,
Kwa sababu kuna namna fulani ambayo ukiwa umebembelezwa vizuri sana
it's so tricky that you'll stop praying, not knowing you've been enticed.
inakuja kwenye hali ya ujanja fulani, utaacha na kuomba bila kujua kwamba umeshabembelezeka.
You'll stop checking things because you're enticed and you don't know you're enticed.
Utaacha kuangalia vitu fulani kwa sababu hujui kama umeshazevezwa na wewe mwenyewe hujajijua kama umezevezwa tayari.
It's very serious.
Ni hatari sana.
Are we together?
Tuko pamoja?
They told her, entice him.
Wakamwambia Delila, mbembeleze.
I don't have to go on, but you know what she did. She was good.
Na sitaki kuendelea, lakini wewe unajua kwamba alimbembeleza na alikuwa ni mtu mzuri sana katika kubembeleza.
You believe that, right?
Unaamini?
And she pressed on and she kept enticing him. She was determined to never let him go until he says what she wanted to hear.
Akaendelea kumbembeleza, akajing'ang'aniza, akang'ang'ania kuendelea kumbembeleza, hakumwachia mpaka asikie kile alichokuwa anataka aseme.
The reason why she was not willing to let him go without confessing or saying what she wanted to hear,
Sababu ya yeye kuto kumwachia Samsoni mpaka aseme kile anachotaka kusikia
it is because your Bible says the Philistines promised him 1,100 silver.
ni kwa sababu Wafilisti
Pieces of silver.
walimwahidi Delila vipisi vya silver 1,100.
I'm smiling, but I'm afraid. Because I've read this story many times, but not this like this.
Ninatabasamu lakini nina kahofu fulani kwa sababu nimesoma hii habari mara nyingi sana, lakini sio kwa namna hii.
That promise that Delilah was given
Ile ahadi ambayo Delila alipewa
did put enough power and pressure behind Delilah to get done what she was asked to do.
iliweka msisitizo wa nguvu sana ndani ya Delila ili aweze kufanya kile ambacho alitakiwa kukifanya.
Are we together?
Tuko pamoja jamani?
I'm not a preacher today, but this is so, so important for you to understand.
Mimi sio mhubiri wa leo, lakini hiki ni kitu muhimu sana kwa wewe kuelewa.
The Philistines chose Delilah
Wafilisti walimchagua Delila
and went to her to put enough power and pressure through gifts.
na wakaenda kwake kuweka msisitizo zaidi kupitia zawadi, vizawadi fulani.
If it's not a gift, it's a promise.
Na kama sio kazawadi fulani basi ni ahadi.
All of us go to work because we are promised to be paid, right?
Wote tunakwenda makazini kwa sababu tumeahidiwa kwamba tutalipwa, si ndio?
That's that we go to work, it's not our uncles, like our daddy's job in the company. They promise, we work hard so we can be paid.
Tunaenda makazini, sio kama ni kampuni ya baba zetu au wajomba zetu. Tunaenda makazini, tunafanya kazi kwa bidii, tunalipwa.
Delilah was promised so much.
Sasa Delila na yeye alikuwa ameahidiwa vitu vingi.
I'm so thankful God has not put me in a place where I'll get an offer of a salary, probably like maybe $10,000 an hour.
Namshukuru sana Mungu kwamba hajaniweka mahali ambapo naweza nikapewa kamshahara fulani kazuri sana, labda kwa mfano $10,000 kwa saa moja.
Because chances are, if I'm not careful and I'm given that and I'm supposed to pastor a church, I will hand it to Pastor Nnunu.
Kwa sababu litakalotokea ni kwamba kama nikipata hiyo hali hiyo ofa, na mimi nimechaguliwa kuwa mchungaji wa kanisa, nitaachilia uchungaji kwa Pastor Nnunu.
You see, you're sitting there,
Unaona wewe umekaa hapo,
you'll be like me too.
lazima ukubali kwamba ni kweli.
Focus on the message. Focus on the message.
Simama imara na usiweka msisitizo kwenye ujumbe,
Because your adversary, the devil,
kwa sababu mshtaki wako shetani
has marked you
amekuweka alama,
because he knows you are dangerous.
kwa sababu anajua wewe ni mtu hatari sana.
Just like how Samson was dangerous.
Kama vile ambavyo Samsoni alikuwa ni mtu hatari sana.
You ought to be proud of yourself because God chose you and made you dangerous.
Lazima uwe ujisifie, ujisikie vizuri, kwa sababu Mungu amekuchagua wewe na akakufanya wewe uwe ni mtu hatari sana.
The Philistines saw Delilah. They went in.
Wafilisti walimuona Delila wakaenda kwake.
We don't know the kind of language and words they used,
Hatujui walitumia maneno gani au na lugha gani,
because I don't believe it was just the 1,100 pieces of silver only.
kwa sababu siamini tu kwamba ni vipisi 1100 vya ile silver.
There was some kind of way they presented their need.
Lazima kuna namna fulani ambayo walileta lile hitaji lao.
Si mnaamini kwamba mtu anaweza kuletea kitu cha thamani lakini akikosea kwenye kusema ukitaka na kitu chake?
Now you do believe that somebody can bring you something very valuable, but if they made a mistake in presenting it, you might not even want it.
So they made sure they came looking good,
Kwa hiyo walihakikisha wamekuja wako vizuri.
They went to Delilah looking good and really looking attractive and enough to persuade her.
Kwa hiyo wakaenda kwa Delila, wako wanaonekana vizuri na wako wanaonekana wenye mvuto, ili waweze kumhakikishia, kumsisitiza.
Samson loved a woman that he forgot or he did not know. She was open for the enemy to use her to trip up Samson.
Samsoni alikwenda akampenda mwanamke ambaye yeye mwenyewe Samsoni hakujua kwamba yule mwanamke ndio mlango wa shetani kupitia ili kwenda kummaliza yeye mwenyewe Samsoni.
Am I making sense?
Sasa mnanielewa vizuri?
Anybody, any means, or anything, or any way chosen and sent to trip you up, we got to stop it.
Mtu yoyote, kitu chochote au njia yoyote iliyochaguliwa halafu ikatumwa kukufanya wewe ukosee, lazima tuizuie leo.
I want you to believe it is already chosen. It is already sent. It's probably not have not arrived where you are.
Sasa nataka uamini kwamba imeshachaguliwa au hicho kitu kimeshachaguliwa na kimeshatumwa tayari, sema tu hakijakufikia bado.
And when it's not there where you are yet, you will feel safe. You will feel like you are an apostle or some kind of a holier than thou kind of person.
Na sasa kama hakijakufikia bado, wewe mwenyewe uko unajiona uko vizuri kabisa, unajiona kama vile ni mchaguliwa fulani, mteule fulani hivi ambaye uko mtakatifu sana.
The one that I hate the most is the one that is the way or a person or something that is so capable of being patient waiting on me.
Kitu kimoja ambacho nakichukia na nakiogopa kuliko vyote ni ile njia au mtu fulani au namna fulani ambacho ni kitu fulani kina subira moja ya hatari sana kabla hakijakupiga.
Grace, one of the books that I have wanted to write
Grace, kitabu kimojawapo ambacho nilikuwa nataka sana kuandika
is the qualities or the abilities of the devil.
ni kitabu fulani kuhusu namna au aina au tabia fulani za shetani.
The abilities or credentials.
Oh, uweza au
Credentials. The credentials of the devil.
uweza au vipawa fulani vya shetani.
Listen, the credentials of the devil, the abilities of the devil.
Uweza wa shetani.
One of it is extremely patience.
Kimojawapo ni subira moja ya hatari sana.
He can set up a trap that will get you 20 years from today.
Anaweza akategesha mtego fulani ambao utakupata wewe miaka 20 kutoka sasa.
And it's so designed, it's designed so well that the trap is connected to somebody you're going to fall in love with.
Na atafanya huo ujanja vizuri sana na kwa maarifa sana kiasi kwamba ule mtego utahusishwa na mtu fulani ambaye wewe utampenda.
If it's not the one you're going to love the most, it's going to be the one that comes out of your womb.
Kama sio yule mtu ambaye wewe utakuwa naye kimapenzi zaidi, atakuwa ni yule ambaye atatoka kwenye tumbo lako. Jesus.
Say that again.
Hujui uadhibu kitu gani, kwa sababu the whole thing,
Talk to the spirit. Talk to the spirit.
hujui upige nini, kwa sababu the whole thing is yours.
Go ahead.
You won't know what to attack or what to kill or destroy, because it comes as a package. The whole thing belongs to you.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
I said, may God help us.
Mungu atusaidie sana.
I said this, I corrected something that was said before. That they said every action has,
Nimesahihisha kitu kimoja ambacho wanasayansi walikuwa wamesema mwanzoni kwamba kila tendo fulani lina matokeo fulani.
some say every action has its equal reaction.
Kuna nyingine ambayo wanasema kila tendo fulani lina matokeo sawa sawa na lile tendo.
But what they forgot to say is what I added. I added, what you don't know is the magnitude of the reaction.
Kile ambacho walisahau kuongezea kwenye hii sentensi ni kile ambacho mimi sasa nikaongezea. Nikasema kitu ambacho walisahau ni ukubwa au
Yes, ukubwa
ukubwa wa matokeo ya lile tendo.
yatakayotokea. Are we together? And so, let's go ahead and pray.
Sasa twende tukaombe.
You can finish the rest of the message.
Unaweza ukamalizia mwenyewe ujumbe huu,
But we are going to tear down.
lakini tunakwenda sasa kuvunja,
We are going to block.
tunakwenda kuziba,
Everybody stand. Everybody stand. We are going to destroy
tunakwenda kuteketeza
anybody, anything, any way chosen and sent to make us trip up.
mtu yoyote, kitu chochote na njia yoyote ambayo ilitumwa kututeketeza sisi.
Pray for yourself,
Jiombee wewe mwenyewe,
because you don't know what has been chosen.
kwa sababu hujui ni kitu gani kimechaguliwa.
You have to understand a good enemy is good at choosing what kind of weapon he will use against you.
Unasahau kwamba adui mzuri ni yule ambaye anajua kuchagua kifaa kizuri zaidi cha kukuteketeza wewe.
The devil can look at my son here
Shetani anaweza akamwangalia mwanangu huyu hapa wa kiume
and study him for quite enough number of years.
na akamsoma kwa miaka fulani, namba fulani ya miaka,
And the devil will know what he loves, that he's ready to kill, or he's ready to even leave his house
na shetani akaona ni kitu gani ambacho huyu mwanangu anakipenda ambacho yuko tayari hata kuua, hata kutoka ndani ya nyumba, kuondoka nyumbani,
and go chase that thing.
na akaenda kukifuata kile kitu anachokipenda.
Because the Bible says your adversary, the devil, like a roaring, roaring lion.
Kwa sababu Biblia inasema mshtaki wako shetani kama simba angurumaye,
He walks about
anatembea,
watching you,
anakuangalia,
observing you,
anakusoma vizuri,
observing you,
anakusoma vizuri sana,
observing you every day,
anakusoma vizuri sana kila siku,
observing your appetite,
anasoma vizuri sana njaa yako iko wapi,
observing what you love so much.
anasoma vizuri sana kitu gani unakipenda sana,
And he's in the middle of picking up a kind of a weapon that will really get you.
na yuko katikati ya njama fulani ya kuchukua kifaa fulani ambacho kitakumaliza kabisa.
So think of yourself, whatever weapon the devil is choosing right now.
Kwa hiyo jifikirie wewe mwenyewe, silaha yoyote ambayo shetani anaitafuta sasa,
Whoever the devil has chosen and sent to come and trip me up,
yule mtu yoyote ambaye shetani amemchagua alafu akamtuma aje kunikosesha,
whichever way has been selected to be used,
namna yoyote au njia yoyote ambayo imechaguliwa kutumika,
I say no to it.
ninaikataa sasa, ninaiziba, ninaiteketeza katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I block it. I destroy it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Anything or anybody
Kitu chochote au mtu yoyote
chosen and sent after my children,
aliyechaguliwa akatumwa kuwafuatilia wanangu
or my marriage,
au ndoa yangu
or my health,
au afya yangu,
I have to destroy it.
Lazima niteketeze.
Nobody's immune in this room right now.
Hakuna mtu ambaye yuko salama kwenye hichi chumba sasa hivi.
And that weapon that has been chosen, even your mom or your dad cannot stop it.
Na ile silaha iliyochaguliwa hata mama yako au baba yako hawezi kuisimamisha.
It has to be God himself.
Lazima awe Mungu mwenyewe.
This is why you have to love your God with all of your heart and all of your mind and all of your everything.
Na ndio maana lazima upende sana Mungu kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote na kila kitu ndani yako.
Because he's the only one who can stop that person.
Kwa sababu yeye peke yake Mungu ndio anayeweza kusimamisha na kumziba huyo mtu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Begin to pray for yourself now.
Anza kuomba sasa.
Katika jina la Yesu.
Anza kujiombea.
Katika jina la Yesu.
Yesu
Come on, begin to pray. Let me hear your voices. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu naziba sasa na kuteketeza maadui waliotumwa, chochote ambacho kimetumwa, njia yoyote ambayo imetumwa kwangu, ambayo imekuja kuniteketeza na kunifanya nipotee, nisifanye kusudi la Bwana katika maisha yangu, shindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika, come on, pray. Katika jina la Yesu. Elder Gladys, come here. Katika, come on, pray. Pray. Katika jina la Yesu. Come on, in the name of Jesus.
Ninaziba sasa na kuvunja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Baba uliye hai, mtakatifu, Mungu wa mbinguni, wewe uliyetusaidia asubuhi ya leo ukaweza kuona ukatukumbusha ndani ya familia zetu, katika jina la Yesu tusaidie tena Mwokozi, katika jina la Yesu tunateketeza katika jina la Yesu kwa moto, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Katika jina la Yesu, chochote kilichotumwa juu yangu, juu ya watoto wangu, watakatifu wako kanisa, ili kutuangusha, kutufanya tukukosee, kutufanya tubackslide, tunakidestroy, tunakiblock katika jina la Yesu, tunakidestroy sasa katika jina la Yesu. Chochote kilichotumwa kutufanya tuache njia yako, tuache wokovu, tunakidestroy katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Tunajiwekea sasa uzio wa moto katika jina la Yesu. Linda watoto wetu, watoe kwenye mitego ya kishetani katika jina la Yesu.
Mungu Baba, asiwepo mtu yote mahali hapa na watakatifu wako duniani ambao wataacha njia yako, ambao watadanganywa.
Yule mwovu ambaye amekaa anasubiri kila itwayo leo ili aweze kututeketeza. Saidia watoto wetu, Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Yesu.
Kila mitego iliyowekwa tunaidestroy, kila uovu mbele yetu ambao hatujui tunaudestroy, tunaudismantle katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Maroho yaliyotumwa, maroho kutoka kwenye mizimu, maroho ambayo yuko kwenye kizazi na kizazi, mizimu ya familia, mizimu ambayo iko kwenye bloodline, katika jina la Yesu tunateketeza na kujiachia na kuseparate ourselves from it.
The blood, the blood, the blood, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inatutosha. Katika jina la Yesu, we thank you for the blood, we thank you for the cross.
Katika jina la Yesu tunawatenganisha watoto wetu, tunajitenganisha na sisi wenyewe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. No weapon formed against us to prosper in the name of Jesus.
Marafiki walio waovu, marafiki wa uongo, marafiki wenye wivu, maeneo ya kazini tunapofanya, katika jina la Yesu, vile vitu ambavyo shetani anategesha miaka na miaka, katika jina la Yesu teketeza, tunajitenganisha kwa
My God, my King, wewe peke yako ndio unaweza kutupigania hili Baba, my God, my King, because you say you are worthy, the battle is not ours, it's yours. My God, my King, all our trouble, all our care, our burden to you, take over, my God, my King, take over, take control. Yote yanayotusumbua, my God, my King, care of this life, my God, my King, we leave to you. Baba tusaidie, Baba tupiganie, Roho Mtakatifu tuwezeshe. With our own ability we can do it, but with your help, the Holy Spirit, we will able to do, we will able to overcome, we will be a victorious. Katika jina la Yesu tutakuwa kichwa na sio mkia, my God, my King.
Katika jina la
Kila mitego, kila uovu tuna destroy, itakavyotuacha tuache njia yako. Rako ya makosia reke ya maho, yere kora makosia reke ya makora mahaya, isa ya makora reke ya makora osa ya maho, isa ya makosia reke ya makora. Roho Mtakatifu ingilia kati rie kosaya.
katika jina la
Yerekora makosia reke ya maho, reko ya makosia reke, isi ya makore reke ya mahori ya makosia reke, isa ya makori ya reke ya maho, isa ya reko ya makosia. Hey, Yesu ya makosia, isi ya makori ya reke ya maho, maroho ya kubackslide tunayakataa, tunayadestroy katika jina la Yesu.
Msaada wetu ni wewe Baba, kimbilio letu ni wewe Mwokozi, tumaini letu ni wewe msaada Baba, mtetezi wetu ni wewe mfalme wa mbingu na duniani.
Mungu My God, my King, we look upon you because you are help. You are our everything. Yes, I am. Hey! Yes, I am. Katika jina la Yesu tunaomba.
Oh, asante Mwokozi.
Hold the hand of your neighbor.
Shika mkono wa jirani yako.
Hold the hand of your neighbor.
Shika mkono wa jirani yako.
Father, in the name of Jesus,
Yes, Lord.
we abort every plan. We abort every plan in the womb of the enemy. In the name of Jesus. Ile mimba ya uovu, mpango uko katika tumbo la mwovu adui. Ule mpango wa kutuharibia maisha, ule mpango wa kutukosesha, katika jina la Yesu Kristo tunauzimisha. Zimika kwa jina la Yesu. Wewe mpango wa kutukosesha, wewe mpango wa kutusababisha tukosee, wewe ndugu, wewe ndugu, wewe mtu yeyote aliyechaguliwa na ametumwa atusababishe tukosee, tupate madhara mabaya, tunakusimamisha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kaa mbali na maisha yetu katika jina la Yesu. Usisogee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakukataa, tunakufukuza. We evict you, we evict you, we evict you in the name of Jesus, in the name of Jesus. We put a hedge of protection around us. We build a wall of fire around us. Katika jina la Yesu tunajijengea ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto. Tunajenga ukuta wa moto kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, katika jina la Yesu. Adui asipate nafasi ya kutusababishia tukosee katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. We give you the glory, praise, and honor in Jesus' name. Then everybody say amen.
Hallelujah. Hallelujah.
While you're still standing, I'm going to ask Pastor Nnunu to come.
Wakati bado umesimama, nitaenda kumuomba Pastor Nnunu aje.
As Pastor Nnunu comes,
Pastor Nnunu anapokuja,
I want you to pay attention to what she's going to share.
nataka uwe makini sana kwa kile ambacho atatuambia siku ya leo.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki sana. Mungu akubariki Pastor.